Na sikio lako. Na tukisonga mbele kwenye taarifa zaidi ni kwamba huku taifa likiadhimisha miaka 15 tangu kutangazwa kwa katiba mpya mwaka 2010, mashirika ya kiraia nchini CSRG yamehimiza serikali kuweka mazingira mwafaka ili kuhakikisha utekelezaji kamili wa katiba ya Kenya mwaka 2010. CSRG walibainisha kuwa miaka 15 baadaye, ugatuzi unapaswa kuimarika kikamilifu na kunapaswa kuwepo na ushirikishwaji wa umma katika mchakato wa upangaji wa bajeti na utendakazi, kuwepo kwa mazingira mazuri ya utendakazi na utekelezaji wa mwongozo wa uhusishwaji wa asasi za kiraia wa Azaki, na vilevile kusitishwa kwa mauaji ya kiholela miongoni mwa kukomesha ukiukaji wa haki nyingine za kibinadamu.
We do not have an institution to manifest the principles and the values that were envisaged in Article 10. And by default, this is supposed to be done by political parties because those are the governments in waiting. They need to have structures and ideals, not just manifestos.
Right now that they do not have any source of income, we cannot demand upon them to pay for their health insurance while there is a government in place that is supposed to be taking care of them.
Since we promulgated our constitution in 2010, the judiciary ought to be free to discharge their mandates without coercion or interference.
Now, two things we see happening is, number one, the public has intentionally not been meant to understand what it means to participate fully in the decision-making of their own wards or villages. And number two, we have seen the political class insulting the public participation as it is.